Amen. Leo nataka niongee na wewe mpendwa mtazamaji ambao unanifuatilia popote pale ambapo ulipo, na leo nitakwenda kuongea kwa nini bara la Afrika imekuwa ni kitovu cha huduma ya kinabii, au kwa nini watu wengi sana wanapenda sana kutabiriwa. Kwa nini watu wengi wanapenda kutabiriwa? Hasa tutakwenda kuangalia mtizamo wa kihistoria, kibibilia, lakini pia kitheolojia. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza sema, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tupime kila roho. Kwa hiyo maana yake sio kila unabii ambao mtu anatoa unatokana na Mungu, lakini Biblia inataka tupinge. Na lengo la mada hii sio kushambulia, sio kupinga huduma ya kinabii, bali ni kuweza kuleta uelewa. Na mimi ningetamani kwenye posti zangu au kwenye video ambazo ninazotuma, badala ya kupinga, hebu kaa utafakari, jifunze. Lengo langu ni kuweza kufundisha. Na kihistoria katika bara la Afrika kabla ya Ukristo haujaja katika bara la Afrika, watu walikuwa wanatafuta majibu kuhusu biashara, afya zao, watoto wao. Wengine walikuwa wanatafuta labda kama ni mvua itakunyesha, kujua kwamba future yao itakuwa vipi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakienda kwa waganga au kwa wapiga ramli kuweza kuwasaidia kwamba ni nini ambacho kitakuwa kesho au watawezaje kufanikiwa. Na hata leo bado kuna watu wanaendelea kutafuta msaada kutoka kwa watu kama hao. Sasa watu wengi walipookoka, bado waliokoka au walipoingia katika Ukristo, sawa, waliingia wameingia kwenye Ukristo, lakini ile mindset yao, ile akili zao, ufahamu wao bado haujabadilika. Kwa hiyo wameingia na ule ufahamu bado wa masuala hayo ya kigangaganga. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana watu wamebadilisha tu kutoka kwa waganga, sasa wanakuja kwa watumishi wa Mungu. Lakini Biblia ilisema kabisa kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 12 inasema, asionekane kwako mtu apigaye ramli, mtazama nyakati, mbashiri au mchawi. Kwa hiyo kwetu sisi Biblia ilishakataza kwamba asionekane kwako, lakini pia kwenye Walawi 19:26 nasema msifanye uganga wala kutazama nyakati. Maana yake kwamba masuala ya nyota, kuangalia nyota yako ikoje, Biblia imekataza. Kuangalia labda mtu anaweza kukuelekeza kwamba kesho yako itakuwaje, Mungu alikataza. Mungu alikataza. Sasa kwa hiyo lakini kitu ambacho Mungu hakupenda ni watu kupata information kwa watu ambao sio sahihi, kwa sababu ndio maana Mungu akaweka manabii, akaweka karama ya kinabii. Maana yake hapo kinachotakiwa ni kupata unapata wapi information. Kwa yule anayetoa information, anayetabiri, anafanya nini, lazima kwanza tuangalie kama anatokana na Mungu. Kwa lakini kwa mambo ya uganga na mambo kama Mungu alikataa. Na kuna watu ambao wanasema kwamba huduma ya kinabii imekoma, kwamba baada ya manabii wa Agano la Kale, nikimaanisha wakina Yeremia, nikimaanisha wakina Isaya, nikimaanisha kina Malaki. Wengi wanasema kwamba baada ya kina Malaki basi unabii ulikoma. Ni kweli wasomi wa Biblia wanaelewa kwamba baada ya kitabu cha Malaki kuna miaka kama 400 ambayo tunaita ni kipindi cha ukimya kabla ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kulikuwa kuna ukimya, na katika ile miaka 400 ndipo pale ambapo iliibuka vitabu vingine ambavyo ambazo hatuna sisi sasa hivi, hatumii, makanisa mengine yanatumia. Iliibuka pale na Kukawa na ukimya mpaka tunapokuja sasa kwenye kitabu cha Mathayo, tunapokuja sasa kuona tena Agano Jipya linapokuja kwa habari sasa ya kuzaliwa kwa Masihi, na wengine wanaamini kwamba Yohana Mbatizaji ndio nabii wa mwisho wa Agano la Kale. Sasa hayo yote ni sawa, nakubaliana na wewe na kwamba sauti ya mwisho sasa hivi ni Yesu, sauti ya mwisho neno la Mungu, lakini bado Mungu anazungumza na watu wake na bado manabii katika Agano Jipya bado wapo, kwa sababu kwenye kile kitabu cha Waefeso 4:11 anasema kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti. Huduma tano ambazo Mungu ametoa, na watu wengi hawana shida na huduma ya wainjilisti, walimu na huduma ya uchungaji. Hiyo haina vita, hiyo haina shida. Huduma mbili ambavyo ndio watu wamekuwa wakiwa na shida nazo ni huduma ya utume na unabii, kwamba wanasema mitume walishakoma. Lakini siku nikipata nafasi nitakuelezea kinagaubaga kwamba kuna mitume wa aina tuseme, labda ningeweza kuweka tatu, ambayo tuna mitume ambao wanaitwa mitume wa mwanakondoo, au ni wale mitume 12 ambao ni Petro, wakina Yakobo, kina Yohana, au ni mitume 12 ambao sifa yao kuu walikuwa na Yesu katika huduma yake, au walikuwa na Yesu wakati wa ubatizo wake, na wengine kama hawakuwa na Yesu walikutana na wale ambao walitembea na Yesu kabisa. Kwa hiyo hao ni mitume ambao ni exceptional, tuwaita mitume wa mwana kondoo. Lakini tuna mitume ambao tuwaita ni mitume of ascension, baada ya Yesu kupandwa akasema akatoa wengine kuwa mitume, na hao wapo. Siku nikielezea wakina Doriko, kina Paulo wanaingia kwenye hiyo category ya mitume baada ya Kristo kupaa. Na sasa tuna mitume sasa hivi ndio nasema wa kizazi kipya wakina John Nengala na mwingine. Kwa hiyo hiyo ni topic nyingine ambayo siku nikipata nafasi nitaelezea. Kwa hiyo Mungu alitoa. Kwa hiyo huduma ya kinabii bado ipo. Labda niseme tu kitu kimoja. Kitu kosa kubwa ambalo lilifanyika ni watu kujaribu kupinga huduma ya kinabii, huduma ya kitume badala ya kufundisha. Kitu ambacho nilichojifunza mimi, hakuna mtu ambaye anakataa. Tunajua tuna feki, kuna noti feki, lakini mpaka leo watu hawajaacha kutumia hela kwa sababu kuna noti feki. Kwa hiyo mitume feki wapo, wachungaji feki wapo, walimu feki wapo, wainjilisti feki wapo, wa maaskofu feki wapo. Kwa taarifa yako labda tu kwa haraka, kwa wale ambao hawafahamu historia, nimefuatilia mimi kwa muda mrefu historia ya hizi huduma, jinsi ilivyoanza na jinsi ambavyo imeenda. Kwanza tulianza na huduma ambayo ilikuwa imeshika, ambayo sasa ni prominent ministry, ni huduma ya kichungaji, na kichungaji ndio ikadominate huduma zote zikawa chini ya kichungaji. Ikaenda baadaye watu wakafurukuta, ikaja ikachomoza huduma ya kiinjilisti. Tukapata wainjilisti wakubwa kama kina Reinhard Bonnke ambao walisimama kwenye uinjilisti, kama wakina Moses Kulola hapa Tanzania, wakina Billy Graham ambao walijitambulisha kabisa kama wainjilisti, na ikaenda vizuri. Baadaye ikajitokeza huduma ya kielimu, tukaanza kuwapata walimu hapa nchini kwetu, mtu kama Christopher Mwakasege akajipambanua kwamba yeye ni mwalimu, na tukapata na wengine kwenye nchi mbalimbali ambao walipambanua na ile huduma ikaanza teaching ministry. Watu kama kina Chris Oyakhilome ambao walikuwa wanafundisha, mtu unaona kabisa kwamba kuna kitu cha tofauti kinatokea. Lakini baadaye ndio ikaja ikatokea sasa huduma ya kitume na kinabii ambayo ilikuja ikanyanyuka sasa, na sasa hivi kila mtu ndio yuko hapo. Lakini pia kabla ya hapo ilitokea watu ambao wakaitwa maaskofu. Ilikuwa kila mtu ni askofu, mtu yuko na briefcase yake anaenda, ana kanisa, ana chochote, anasema ni askofu. Haya mawimbi yote yamepita. Hiyo sio point yangu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa kwanza anasema kwamba kanisa la Antioch lilikuwa na manabii. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 11:27 mpaka 28 Agabo alitoa unabii, hiyo ni Agano Jipya. Lakini pia ukisoma ile Mathayo Mitume 21 9 utaona mabinti wa Filipo pia walikuwa na huduma ya kinabii. Lakini sana, kwa hiyo uelewe kwamba huduma ya kinabii kwenye Agano Jipya bado iliendelea. Hata hivyo, ni muhimu kutofautisha kati ya ofisi ya nabii na karama ya nabii, na watu hapo ndio wanapochanganya. Mtu mwenye ofisi ya nabii ni mtu ambaye ameitwa na Mungu kuwa kinywa cha Mungu na yuko kwenye ile ofisi na ni mtu ambaye amekomaa, yani ameshakomaa na anaelewa sasa, amepita. Lakini mtu mwenye karama ambayo ndio inapatikana kwenye Efeso 4:11, mtu ambaye mwenye karama ya unabii anaweza asiwe nabii, na iko siku nitaka kufundisha hizo revelation gift, na naendelea na series kanisani kwangu ambayo Jumapili pia tuendelea kuzungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Pale kuna hizo asema ni karama, hizo ni karama za uvuvio ambazo zinakuja na kuondoka. Kwa hiyo karama ya unabii sio kama ni kitu ambacho uchonacho ndani, ni kitu ambacho kinakuja kinaweza kikaondoka, lakini huduma ipo ndani. Na karama ya unabii ni mojawapo ya karama inayotumika kwa nabii kuweza kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo wewe kama unatoa unabii au una karama ya neno la maarifa, wewe sio nabii, na ndicho ambacho watu wengi ambapo wanakosea. Kwa hiyo ukiangalia Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 10 inazungumzia karama ya unabii. Lakini pia lingine lazima tuelewe pia, sio kila anayefichua siri anatumwa na Mungu. Yaani sio kila mtu ambaye labda anafichua siri mbalimbali. Kuna watu anaweza akasema mpaka namba yako ya simu, anaweza akakwambia kwamba ulikula jana kitu gani. Sasa hiyo ukumbuke pia hapo kuna pepo la utambuzi ambao pia na yeye anaweza kusema, anaweza akaelezea ukoo wako, akaelezea kila kitu. Kwa hiyo hiyo haimaanishi sasa wewe ni nabii. Na hii tunathibitisha katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 mpaka 18 kwa habari ya yule kijakazi ambaye alikuwa na pepo la uaguzi, ambao kuna Paulo alipokuja alisema kwamba hao ni watumishi wa Mungu wahubirio habari njema. Paulo hakukataa, Paulo hakupinga, lakini kupitia karama ya kupambanua, kupitia karama ya neno la maarifa, alivyogundua alimkemea akasema, pepo mchafu mtoke. Kwa hiyo Mungu anaweza, kwa hiyo hata shetani anaweza akatumia watu wake, na ndio inachanganya watu wengi. Amesema wewe jina lako nani? Unasikia, kwani nakufahamu? Kwani tumeonana? Kwa hiyo mtu akishaambiwa mambo hayo anashtuka. Jamani, wale walioenda kwa waganga wa kienyeji, unapoingia mlangoni tu anaanza kukuambia mambo yako, yule ni pepo la uaguzi. Kwa hiyo tusichanganye. So, kwa hiyo cha muhimu sio taarifa pekee, bali ni chanzo cha taarifa. Mnanipata? Kwa hiyo huwezi kumtofautisha anayetoa taarifa na taarifa yenyewe. Kwa hiyo lazima kwamba nani chanzo cha taarifa ni nani. Sasa Biblia ina vipimo kadhaa vya kupima unabii, vya kupima unabii. Jambo la kwanza au kipimo cha kwanza, unabii wowote wa Mungu lazima ukubaliane na neno la Mungu. Mungu hawezi kujipinga kwamba akasema hapa hivi a. Yaani ukisoma maandiko kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia imeandikwa na watu wasiopungua 40 waliopishana miaka kati yani ile 1500 mpaka 1600 yani, lakini wameandika kitu kile kile. Ni kwamba tu ufunuo unakuwa na kuongezeka. Kwa hiyo neno la Mungu halitapingana. Wakati mmoja nilisikia kuna mtu tena alikuwa anajiita ni mchungaji, akatoa unabii kwamba Mungu amemwambia mama ambaye ni mshirika wa kanisa lake aachane na mke wake na mme wake, alafu yeye mchungaji amuoe kwa sababu hiyo ndoa ilikuwa ni batili. Sasa pale huwezi kusema hapa ni Mungu au ni shetani. Unajua kabisa kwamba huo ni shetani, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu anachukia kuachana, anachukia kuachana. Kwa hiyo hawezi kupingana na neno lake. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuambia ukazini. Mungu hawezi kukuambia sijui uachane na mke wako. Mungu hawezi kukuambia, hawezi kamwe akapingana na neno la Mungu. Kwa hiyo unabii wowote ambao unapingana na neno la Mungu, huo unabii ukatae. Jambo la pili, lazima unabii umtukuze Yesu. Kwenye ile Yohana 16:18 anasema Roho Mtakatifu akija atanitukuza mimi. Kwa hiyo unabii wowote ambao unatolewa lazima umtukuze Yesu, Sio kumtukuza mtu, sio kuinua dhehebu. Lengo ni Yesu apate kutukuzwa. Lakini jambo la tatu, ikiwa ni unabii au jambo la kweli, baadaye lazima litimie. Kama nabii ametabiri, lazima litatimia. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati 18:21, 22. Asa mwenye ndoto yake aseme ndoto yake, lakini nabii ambaye ametuma neno lake, na hilo neno litatimia, na neno ambalo halijatimia inamaanisha kwamba huo unabii ni wa uongo. Lakini hapo lazima kuwa na angalizo, sio kila unabii ambao haujatimia sio wa Mungu, na sio kila unabii ambao utakaotimia ni wa Mungu, kwa sababu Mungu akaweka kipimo kingine, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakatabiri. Kwa mfano, kuna watu wanatabiri sasa hivi mpira, wao sijui timu fulani itashinda, kweli akashinda, haimaanishi kwamba huo ni unabii wa Mungu. Sasa kushinda, kwa sababu unaweza ukawa utabiri ukafanikiwa ukafanyaje. Kwa hiyo hiyo bado sio kigezo cha kupima. Lakini kigezo cha pili, lazima kwamba hilo lazima kila ambacho amekisema hata ikitimia lazima imwelekeze mtu kwenda kumwabudu Mungu, kwa sababu kwenye ile Torati 13:1 mstari wa 1 mpaka 5, kama hata nabii ukatimia, afu nabii akwambia ukamwabudu Mungu mwingine mgeni, huyo unabii unatakiwa ukataliwe. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu ni nabii anakutolea unabii, labda anataka ulale naye, labda anakutolea unabii anataka labda sijui ufanye vitu vingine ambavyo kinyume na Mungu, maana yake hata kama unabii ni wa kweli, bado huyo nabii anakataliwa kutokana na neno la Mungu. Lakini jambo la nne, unabii unapimwa kwa matunda ya maisha ya mhudumu. Katika Mathayo 7:15 mpaka 27 anasema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo kwamba wewe unaweza kuwa nabii ukatoa unabii, lakini lazima maisha yako yaendane. Na wengi wanakosa hiyo character. Lazima uthibitisho wa tabia kwamba je, huyo mtu anayetoa unabii tabia zake zikoje? Kwa hiyo unabii ndio maana kwamba sasa sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Na akasema kwamba wengi watakuja siku ile kusema Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, lakini akasema sintawafahamu nyinyi. Sasa tulitoa unabii. Kwa hiyo kutoa unabii sio kipimo kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kutoa unabii wa kweli sio kipimo kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo lazima pia uangalie matendo yake, tabia yake ikoje. Ndio maana nasema sasa waangalie sana wale wanaowaongoza, alafu kaangalie mwisho wao, ndipo wafate na kuwaiga. Lakini leo hii watu wengi hayo yote hawataki kuiangalia, wao wanataka tu kutabiriwa. Ndio maana unaingia chaka. Lakini jambo lingine, lazima kupimwa. Jambo la tano, kupima unabii kwa watu waliokomaa. Kwa watu waliokomaa. Kwa hiyo lazima watu waliokomaa ambao wako ndani ya kanisa, unabii unapotolewa lazima ule unabii waupime. Anasema manabii waneno wawili watatu na wengine wapime. Kwa hiyo wewe, ukiona nabii yoyote au mtu yoyote ametoa neno lake alafu asema huwezi kupima neno la Mungu, hakuna. Neno la Mungu anasema lazima unabii upimwe. Wewe utapimwa, hata kama wewe nabii unajiita nabii mkuu, unajiita wewe sijui ni nabii gani, lazima tutapima kwa neno la Mungu. Kwa sababu huwezi kwenda kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu nabii lazima upimwe. Lakini jambo la sita, na upimwe kwa kupambanua, roho ya kupambanua. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 10, kwamba unapambanua ile karama ya kupambanua. Karama ya kupambanua inasaidia kujua kama wewe ni roho wa Mungu, kujua kama wewe mtumishi ni wa kweli. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapambanue. Ndio maana hizi karama lazima kufundishwa na watu wazijue na zifanye kazi kwa ajili ya kusaidia mwili wa Kristo. Na jambo la saba, unapima manabii wanapaswa kupimwa kwa sababu ya roho za watia inatii manabii. Kwa hiyo usema Wakorinto wa kwanza ile 14:32 anasema roho za manabii utii manabii. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba hauwezi kupimwa, lazima utapimwa. Amen. Lakini kitu kingine nataka uangalie kwamba Roho Mtakatifu ni wa utaratibu. Biblia inasema kwamba Mungu sio Mungu wa machafuko. Kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 33 anasema Mungu sio wa machafuko. Lakini Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 40 anasema kwamba na vitu vyote vitendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Watu wengi hawapendi utaratibu, lakini sasa nataka lazima ujue kwamba kamwe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu hatatoa unabii wa kumwabisha mtu hadharani, hatatoa unabii wa kuvunjia mtu utu wake, hatatoa unabii kuvunja ndoa za watu, hatatoa unabii kugombanisha watu, hatatoa unabii kwa ajili ya kujenga hofu. Na wengi wanatoa, na hiyo ndio watu wanatumia hofu, wanajenga hofu ndani ya watu wa Mungu, wanaogopa, wanawazalilisha watu. Siku nilisikia baba mmoja akamuita mama mtu na mke wake wako pale, amuulize ule baba, mke wake yuko pale, niambie we baba, jana ulitoka wapi? Ulilala na nani? Eleza. Akaeleza pale. Hebu fikiria hapo, kweli ni roho wa Mungu ambaye hana utaratibu, roho wa Mungu ambaye haoneshi nidhamu. Haiwezekani. Roho wa Mungu anasema upumbavu wa Mungu ni hekima ya mwanadamu. Mungu yuko juu, akili zake ziko juu sana, hazichunguziki. Kwa hiyo kusudi kubwa la unabii ni kujenga, kuonya na kufariji. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 3. Hiyo ndio kusudi, sio kuaibisha. Hiyo hakuna kitu kama hicho. Amen. Ukisema oh, mbona Yesu alifunua dhambi ya yule mwanamke Msamaria? Ni kweli, lakini hakumdhalilisha na ilisababisha ule akatubu. Na watu wote walivyokuja wakatubu. Alifunua tatizo lililoko ndani mwake ambayo ilikuwa ni kiu ya wanaume, na mji mzima ukatubu. Hawakumuona ni mbaya. Yule mama alikuwa anajificha, ndio maana akaenda kuchota maji saa 6. Lakini Nathani pia kwa Daudi alimwambia kwamba umetenda dhambi, na ile hakusema public, ilikuwa ni kati yake na Daudi, na alileta kama fumbo na ilipelekea Daudi kutubu. Je, hayo unayoyasema yanapelekea watu kutubu au yanapelekea kuhukumu watu? Sawa. Kwa hiyo leo hii kuna watu wanaodai kuwa wana huduma za kinabii, lakini asilimia kubwa ndio hivyo wanafanya kuaibisha watu na nini, lakini nyingine ni kama biashara. Mwingine wanachukua kabisa kitu anakiweka kwa mtu, afu anamwambia Mungu amenionyesha kwako kuna 1 2 3, anamtishia ule mtu anamwambia hivi, akishatoa unabii anataka atoe pesa au apewe hela, na wengine wanaingia mpaka kwenye kashfa za ngono na mambo mengine kama hayo, lakini huo sio mpango wa Mungu. Sasa hapa tatizo sio karama ya unabii wala sio unabii, bali ni kwamba tabia za muhusika kutokuendana na huduma. Kwa hiyo kuna watu ambao wana changamoto za kitabia na asilimia kubwa ya huduma ya kinabii inahusishwa sana na tatizo la ngono. Kwa hiyo Mungu akusaidie ambao unasikiliza, kama ni nabii unanisikiliza, Mungu akusaidie, bado una nafasi ya kutubu na ukarekebisha na huduma yako ikaenda vizuri. Karama ni zawadi ya Mungu, lakini tabia ni tunda la Roho. Kwa hiyo lazima, ndio maana shida sana wale wanataka kuingia kwenye huduma kabla hawajakarabatiwa, kabla Mungu hajawasaidia. Ndio maana kila huduma ina vita yake. Unapojiita mtume na nabii, maana yake vita yako ni kubwa sana. Sababu unaobeba mamlaka na unakutana na watu mbalimbali. Ukimpa mtu unabii ukamwambia wewe ni nani, tayari anakuamini. Ukimwambia chochote anaweza akakuamini. Sasa suluhisho si kupinga huduma ya kinabii wala sio kuikubali bila kuipima. Kwa hiyo wale wanaopinga wanakosea na wale ambao wanaipokea bila kupima wanakosea. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba huduma ya kinabii ipo, lakini inatakiwa ijaribiwe kama ile inavyosema Korinto wa Tesalonike wa kwanza 5:20 mpaka 21. Asa usidharau unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kwa hiyo kanisa linahitaji kurudi kwenye neno la Mungu, kuwafundisha waumini kusoma Biblia kama vile ambavyo Waberea walivyokuwa wakiangalia, wakipima kila kitu katika neno la Mungu. Hatuhitajika kuogopa huduma ya kinabii, hatuhitajiki kuogopa manabii, hatuhitajiki kuwa labda kuwataja majina magumu mabaya mabaya kwamba ni manabii wa uongo au ni nini. Ni kukaa kwenye neno. Watu washakaa kwenye neno, hawatatafuta kutabiriwa, hawatatafuta unabii, kwa sababu neno la Mungu ili hapa lenyewe litosheleza, ni unabii tosha hapa neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana Wakristo warudi kwenye ukweli, na shida kubwa, makanisa mengi hayana shule za Jumapili, hayana mikakati ya kusoma Biblia. Kwa hiyo watu wanakuwa wako shallow. Mtu mmoja akasema kwamba kanisa la Afrika ni pana sana, kanisa la Afrika ni pana sana, lakini halina kina. Kwa nini halina kina? Ni kwa sababu halina mafundisho na hata watu wanavyohubiri. Ndio iko siku nitakuja kuhubiri. Kuna aina tatu za mahubiri. Kuna textual preaching, kuhubiri kutumia andiko moja, lakini pia kuna topical preaching ambao unahudumu pia kupitia mada, lakini pia kuna tunaita ile ambao unatumia mada tatu, expository preaching. Sasa wengi wameanguka kwenye ile textual preaching, anachukua andiko moja anatoka nalo. Kwa hiyo watu hawana kina, kwa sababu wanaweka maandiko wanachukua maandiko wanaweka vitu vyao kwenye maandiko, sio maandiko yanasema nini. Wanatakiwa uhubiri kupitia andiko linasema nini, sio wewe unaweka mambo yako ambayo unataka. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Kama una swali unaweza ukaniandikia kwenye 0655332044. Mi rafiki yako mtume wa kizazi kipya John Nengala, ambaye pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu kama